Katika video ya siku ya leo na kuonyesha namna ya kufungasha bidhaa pamoja na kuweka lebo kama hivyo. Zingatia sana kuweka lebo wakati hujaweka bidhaa yako ndani ya kifungashio. Lebo itangulie kwanza, kwa sababu kama ukiweka bidhaa kwenye kifungashio inaweza ikamwagika pembeni, afu lebo baadaye ikaja kushika kwa shida au isikamate kabisa. Subscribe pia, like kama unapenda masomo ya ujasiriamali. Mwalimu wako kama unahitaji mwalimu mzuri wa kukuongoza, niko hapa Mwalimu Almasi, namba zangu hizo hapo zinaishia na 71. Lakini pia nina kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kama kinavyoonekana kwenye picha. Jipatie tu kwa shilingi 10,000, nitakupostia popote pale utakapokuwepo. PDF kinapatikana, lakini pia hard copy na kutumia popote pale utakapokuwepo. Kwa hiyo baada ya kuweka lebo bidhaa zangu zote, basi ninaanza kumimina kwa ujazo ambao unalingana. Hii ni mils 1000 ambayo sawa na lita 1. Nitajaza kama hivyo, na hii ni tilescleaner, dawa ya kung'arisha masinki na tiles. Na bei hii hapa ina soko sana. Hii dawa ina soko na inatumiwa na watu wengi sana. So kama unavyoona bidhaa ukiweka lebo kwanza inapendeza na inavutia. Kwanza mteja hata anapoona inamshawishi na inajieleza. Hii hapa ni Almasi Tilescleaner. Ni dawa ambayo inapendwa sana na wateja wangu, ambayo inatumika kwa ajili ya kusafisha masinki pamoja na matiles. Kwa kama sinki lako pia ni bovu au sinki lako limechakaa, tiles zimefubaa, unaweza kutumia dawa hii kwa ajili ya kung'arisha na kupata muonekano mzuri wa bidhaa au wa tiles zako pamoja na sinki lako. Kwa karibuni mjifunze, lakini pia nje na kuwafundisha. Mimi sio, nisha kusema kwamba mimi sio motivation speaker. Mimi ninafanya pia ujasiriamali. Kwa ninachokufundisha kitu ni kwamba nakufundisha kitu ambacho nakifahamu vizuri. Unaona kuna lebo kama tatu tofauti hapo, kuna Almasi Multipurpose Soap, kuna Almasi Shampoo, kuna Almasi Portable Tilescleaner na bidhaa zangu zingine kama hizo hapo nimeshazifungasha, nimeziweka lebo na zimependeza. Unapenda kujifunza, chukua namba zangu nipigie, njoo inbox nikupe utaratibu, uingie darasani, kitabu hicho hapo pia unaweza kuchukua, subscribe pia. Asante.